Hoja zangu ni hivi, lengo langu tunajadili bajeti, Mheshimiwa Naibu Spika. Tunavyojadili bajeti lazima tuangalie vitu ambavyo tutafikia malengo ya hiyo bajeti, lakini lazima tuangalie vitu ambavyo tusipovifanya haviwezi kuathiri serikali kwa kiwango kikubwa. Mfano nimewekea ndo huo. Kuna vitu ambavyo tukiviacha havina madhara direct ya moja kwa moja kwa wananchi, kwa sababu wangeweza kusaidiwa hata kwenye levo zao, ndo maana yangu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna deni la taifa. Hili deni la taifa, nyinyi ni watoto wa mjini, mimi nataka nikuambie ukweli Naibu Spika. Deni la taifa ni trilioni 114. Makusanyo hapa mmetuambia ya ndani ni trilioni 43, jumla na haya ya misaada na nini ni trilioni 60 na. Hoja yangu Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimefanya biashara. Ukishaona mtaji ulionayo na biashara unayofanya ni mdogo kuliko hela uliokopa benki, huo ni mfano mdogo ili mpate picha, ujue unakaribia kufilisika. Haiwezekani Mheshimiwa Naibu Spika tukawa na deni kubwa kuliko makusanyo yetu wenyewe. Labda mniambie kuna vitalu mmeshagawa huko, tutajifidia kwenye vitalu vya madini, hapo nitaelewa. Kuna kitu kinaitwa songesha, Mheshimiwa Naibu Spika. Songesha tunaitumiaga sisi kama wakina Sigrada, ukiwa umeishiwa hela Voda wanakukopesha, inaitwa songesha. Ila songesha kila mtu ana kiwango chake kulingana na mihamala unayoifanya. Hoja yangu ni nini Mheshimiwa Naibu Spika? Hiyo mnayosema deni ni himilivu ni mfano kama wasongesha, kwamba Sigrada nina sifa ya kusongesha milioni 50, ila nimesongesha milioni 20 bado kufika 50, kwa hiyo bado nina sifa ya kukopa. Ndio maana yake. Hiyo sio sifa Mheshimiwa Naibu Spika, hiyo sio sifa. Jambo lingine Mheshimiwa Naibu Spika, na nimepiga mahesabu hili deni tulilonalo, kila mtu anadaiwa zaidi ya milioni 1, kila mtu, na hadi mimba yenyewe inatarajia kudaiwa. Sasa hoja yangu ni nini? Kwa mfano ziara za waziri mkuu, mimi sikatai waziri mkuu kusaidia wananchi. Tunaweza tukabana yale matumizi ambayo ni hela ambazo tunatakiwa tuzibane zikafanye jambo lingine, tena bora zile hela anazotumia kwenye ziara zikachukuliwa ile bajeti yake yote zikaenda kwenye mamiradi ya mabarabara huko ambako kote kuna matatizo, kuliko yeye asafiri aende Njombe atoke pale. Halafu katika hali ya kawaida, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi na mgogoro na jirani yangu, waziri mkuu amekuja ziara. Hivi kweli mnaamini kwamba anaweza akasikiliza ule mgogoro siku ile akamaliza? Hivi kweli tunafikiria kweli kwamba eti waziri mkuu akija Njombe atatatua migogoro ya Njombe atamaliza kuliko Mtaka?
Mheshimiwa Sigrada, muda wako umeisha. Mheshimiwa Sigrada, muda wako umeisha, malizia, muda wako umeisha.
Hapana.
Kengele imegonga ya pili, Mheshimiwa, bishana na kiti tafadhali. Asante sana.
Naomba dakika moja Mheshimiwa Naibu Spika, dakika moja tu nimalizie hoja yangu ya mwisho.
Muda umeisha Mheshimiwa. Nashukuru sana. Mheshimiwa alimtaja Mheshimiwa Asia Abdul.